Siku ya leo ni siku ya Jumapili na ni tarehe 30. Shusha mkono wako, ni tarehe 30. Tunaaga mwezi wa 11, tunakaribisha mwezi wa 12. Sasa kabla sijaanza kufundisha kidogo, nisikilize mambo ninayokwenda kuyafanya katika hii wiki tunayoianza kesho. Tenda kazi, naomba tusaidie wanaotembea wakae chini. Tusaidie. Siku ya leo ni siku ya Jumapili. Tunafunga mwezi wa 11, tunakaribisha mwezi mwingine wa 12. Sasa katika mwezi huu wa 12, msikilize ninachotaka kuelekeza. Mimi kwani ndiye jicho la kanisa, na kila tunapoanza mwaka na kumaliza mwaka huwa tuna neno la mwaka. Na Januari tarehe 1 kuna watu tulianza nao mwaka, lakini wakati tunaanza mwaka liko neno Mungu alitupatia. Na mimi nataka niulize, lile neno tulilopatiwa la mwaka lilikuwa linatoka kitabu gani? Labda wale ambao tulianza nao mwaka, punga mkono wako tu. Ona mpungi sasa. Wale tulioanza nao mwaka, punga mkono wako. Inua kabisa nikuone, maana wengine wanapunga wanafanya hivi. Tulianza mwaka pamoja. Tulianza mwaka pamoja. Wakati tunaanza mwaka tulianza na neno gani kwa mwaka? Naam. Tulianza na neno gani? Lilikuwa limeandikwa kwenye kitabu gani? Naam. Toa sauti basi wana wa Mungu. Kitabu gani? Wengine wanasema Isaya 61, wengine Isaya 60. Ilikuwa limeandikwa kwenye kitabu gani? Mtu mmoja katikati, inuka na Biblia yako alafu tusomee. Mpelekee microphone. Utusomee ilikuwa imeandikwa wapi. Na mimi kuna kitu nataka kuelekeza leo. Nataka kuelekeza. Nani ana Biblia hapo na unajua ilikuwa imeandikwa wapi? Pelekee yule mtu atusomee. Asante. Hapo.
Haleluya. Isaya 60.
Kila mmoja funua hapo.
Isaya 60
Isaya 60.
mstari ule wa kwanza.
Mstari ule wa kwanza.
Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Ndio. Pigia makofi Yesu mazuri. Ondoka uangaze. Ulitakiwa watajie kitabu alafu ndio uanze kusoma. Taja kitabu. Kuna watu wengine hapa hawajui neno letu la mwaka lilikuwa linatoka kitabu gani. Soma hapo kitabu gani, alafu rudie tena kusoma.
Neno letu linapatikana katika kitabu cha Isaya sura ya 60 na ule mstari wa kwanza.
Isaya 60 na ule mstari wa kwanza. Karibu.
Ondoka
Ondoka uangaze,
Kwa kuwa nuru yako imekuja
kwa kuwa nuru yako imekuja
na utukufu wa Bwana umekuzukia.
na utukufu wa Bwana umekuzukia. Ilikuwa neno la mwaka hili. Pigie makofi Yesu mazuri. Tarehe 1 ya mwezi wa kwanza tutaruhusu shuhuda juu ya matendo makuu ambayo Bwana ametendea watu. Unapoangaza kuna kitu kinatokea kwenye maisha yako. Duniani huko kuna vitu viwili vinaishi. Kuna nuru, kuna giza. Vyote vinaishi. Anayetembea nuruni, maandiko yanasema hawezi kujikwaa. Lakini anayetembea gizani anaweza kujikwaa kwa sababu haioni nuru. Kwa hiyo kuna vitu viwili vinaishi huku duniani. Cha kwanza liko giza, lakini pia iko nuru. Wakati Mungu ananipa neno hili kwa ajili ya kanisa, niliona katika ulimwengu wa roho, nikaona wako watu wanatembea gizani. Tunaposema watu wanatembea gizani, ni kuishi kinyume na matarajio. Sikilize kwa makini kama umekuja kanisani, usiruhusu kitu kingine kiibe akili yako. Kutembea gizani, tafsiri yake ni kuishi kinyume na matarajio. Unapopanga mipango isiyotekelezeka, kibiblia tunasema mtu huyu anatembea gizani. Januari tarehe 1, wakati Mungu ananipa ili neno, niliona watu ambao wanaishi mipango isiyotekelezeka. Chochote kile unachofikiri kukifanya ama jambo lolote unalofikiri kulifanya, alafu usione linatekelezeka, kiroho tunasema unaishi katika giza. Kila mmoja anapokuwa na ndoto yake, furaha yake ni kuona hiyo ndoto ikitimia. Siku zote unapokuwa una ndoto alafu hiyo ndoto hauoni ikitekelezeka, tafsiri ya kiroho, jua unaishi gizani. Jambo la kwanza, kuona furaha ya watoto, maana yake kuzaa na kuongezeka. Lakini jambo la pili, kumuona mwenzi wake anatambua uwepo wake. Jambo la tatu, kuyapata mahitaji ya kila siku. Sasa mkiishi katika familia, kama mambo yaendi, hata kama mlikuwa mnapendana kwa kiwango cha juu, kwa sababu ya ukata, kuna vitu vitatokea. Kwa hiyo leo watu wanaishi kinyume na matarajio. Aliyeolewa kwa bashasha, ndoa ikafungwa, akaacha baba, akaacha na mama, safari ikaanza, akaambatana na huyo, anaishi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, kelele zinaanza. Tafsiri ya kiroho tunasema hapa kuna giza. Kama sio kelele, aliyeingia kwenye ndoa honeymoon ni mwezi mmoja, ametoka kwenye honeymoon, maisha yameanza. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, hakuna watoto. Tafsiri ya kiroho tunasema anaishi kwenye giza. Aliyeingia kwenye mahusiano, simu ikapigwa, wazazi wakaonwa, mahali ikalipwa, tarehe ikapangwa. Anachokifurahia ni kuiona siku ya shela, ni kuona watu wakiandamana kufurahia siku yake, lakini akipiga simu akaambiwa ipatikane. Tafsiri ya kiroho tunasema anakaa kwenye giza.
Ingia chuoni mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, akamaliza masomo yake. Anapomaliza akaingia mtaani, furaha yake ni kuona anakaa kwenye ofisi kukiishi kila alichokisomea. Lakini tuna watu wengi leo wamemaliza vidato, lakini wako mtaani wanapiga stori kwenye kahawa. Tafsiri ya kiroho tunasema anatembea gizani. Aliyeanzisha biashara anatamani kuona mtaji unainuka, anatoka kwenye 100,000 anakwenda 200,000, anatoka kwenye 200,000 anakwenda 500,000, anafunga milioni 1 mpaka 10. Anapokuwa anakwenda kinyume na matarajio ya biashara yake, tafsiri ya kiroho tunasema anatembea gizani. Na hili ndilo limekumba dunia. Watu hawana furaha na maisha yao ya leo, lakini pia hawana furaha na maisha yao ya kesho. Furaha yetu ni kwenda milo yote mitatu. Unapata breakfast, unapata lunch, unapata dinner. Na unapopata milo yote mitatu, sio unakula kile kinachopatikana, unakula kile ambacho roho yako inapenda. Unapoishi kinyume na hapo, unakwenda pasi ndefu, unawaambia watoto nenda mkacheze, unakwenda mpaka saa 6 ili ile chai ipotee, wale moja kwa moja chakula cha mchana. Tafsiri ya kiroho tunasema unatembea gizani. Haya ndiyo maisha yaliyokumba watu. Dunia ni kama imekosa majibu. Watu hawaoni tumaini la kesho. Vitu haviendi kama vilivyopangwa. Waliooana wanakaa kwenye familia, mama anasema niko hapa kwa ajili ya kulea watoto wangu, nikiondoka sijui watoto wangu watakuwaje. Yuko pale, lile pendo la kwanza ambalo alikutana nalo wakati yule mwanaume anamapproach limepotea hapa katikati. Watu wanaishi kwa kulea watoto, hata majina yao hayafahamiki. Ukimuuliza mwanaume huyu anaitwa nani, anasema yaani hajui hata jina lake, alishasahau. Anashindwa kumuita hata jina la watoto aliyomzalisha, anamuita majina yasiyojulikana. Watu wanaishi kwenye familia lakini wamekata tamaa. Ndio maana mwanzo wa mwaka tulisema kama hayo mambo yamekuwa ndio maisha yetu, lazima tulifukuze giza na nuru ipate kutawala, watu waone furaha kwenye maisha yao. Sasa wengine walifikiri tumeandika andika tu vikaratasi. Kuna vitu watu wanaviishi sio sawa. Mimi Kanyambo napata tabu sana ninapokuwa naendesha kanisa la watu wasioyaishi maisha yao. No thank you. Sisikii furaha. Moyo wangu natamani kuona watu wanayaishi maisha yao. Kula mlo mmoja sio mpango wa Mungu. Nikaacha wanasiasa, nikaona wahubiri nao tumepoteza network. Kila mhubiri anashambulia mhubiri mwingine. Watu ni kama wamepoteza furaha. Nikamuunga mkono mtoto wangu, akishika simu anaangalia katuni, huwa analala saa 7 saa 8. Lakini huwa nikichungulia vile vitu anavyoviangalia sioni kama kuna kitu cha kumuumiza, maana anakutana na watu wanaofanya comedy, yaani yeye anacheka mwanzo mwisho. Nikasema ni bora yeye. Ukisema ngoja niingie kwenye mchezo unifurahishe kama burudani, unagundua Yanga kafungwa, unagundua Simba kafeli, unagundua timu fulani haiwezi. Yaani kila mahali unapopaonja unakwenda furaha tu ya wiki, furaha nyingine inapotea. Wanayanga walifurahi wakasema sisi ndio wenyewe, wakaimba na wimbo utanifungaje. Ghafla mambo yajaenda, wakafungwa tatu. Yaani kila mahali ni kama kuna mfadhaiko. Watu wanafurahi mwezi mmoja, Pili wanapoteza furaha. Sasa kumbe nikagundua dunia haiwezi kumpa mtu furaha, inampa furaha ya kitambo, lakini msalaba una furaha ya milele. Pigia makofi Yesu mazuri. Furaha ya kitambo. Anayeolewa anavaa shela. Mtu mmoja akaniambia shela yangu nimeshona 1,800,000. Kaambia hongera sana. Mwanaume naye akaniambia kiatu nimenunulia Dubai na suti yangu nimenunulia Marekani, nimeagiza, nimeiselect kwenye mtandao, nimegoogle, nikaona ya kwamba hii suti inanifaa siku ya ndoa. Anavaa siku ya ndoa, anapendeza, anavaa shela, anapendeza 1,500,000, na kiatu chini ni cha 500,000, na nguo za ndani ni kama za 70,000. Anacheka, anafurahi. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, anasahau na shela alikoiweka, wala suti ya kumbuko yuko wapi. Zinaanza kupigwa sebuleni. Mama ana nywele, ana ndevu, na baba ana ndevu, wote wanakutana katikati. Huyu anasema wewe kitu gani, na huyu anasema kitu gani. Huyu anasema nilikosea kukuoa, huyu anasema nilikosea, liangalia na chunusi na masikio marefu. Yani ni vurugu. Walipendana mwaka mmoja, wa pili wamepoteza tumaini, giza linaishi ndani yao, lakini nuru ikitawala, furaha ya milele. Maana Bwana atupavyo si kama ulimwengu unavyotupa. Piga kelele, sema ndio. Kwa hiyo dunia ni kama inafadhaika. Ni mimi peke yangu ambaye nimedumu kwenye upendo tu na Stella. Sasa tunaelekea miaka karibia 30. Ni mimi peke yangu. Na wewe kama upo na wewe kama una jeuri sema. Kwa sababu mimi ndio sijawahi kuona huyu mama kama kachoka. Kila siku naonaga ni mpya. Nafikiri mimi peke yangu. Ushike mkono jana muulize, wewe vipi? Siri anayo. Hata asipokuambia anajua. Mimi najisemea kivyangu, hata na wewe ukisema na mimi peke yangu sawa. Hata yule aliyeleta habari za Ayubu alisema mimi peke yangu, mimi peke yangu nimepona. Inawezekana kulikuwa kuna mwingine, mbona alikuja mwingine wakati anasema ni mimi peke yangu, mwingine mbona alikuja? Kumbe walikuwepo bado wengine. Ninachotaka kukuambia, lazima tulifukuze giza. Tukifukuza giza, furaha inakuwa timilifu. Pigie Bwana Yesu makofi. Mnanielewa watu wa Mungu? Vitu vyote vina expire. Watu wanapoteza amani, wanapoteza furaha. Nachukua mtaji, mtu mmoja akaniambia, baba, nataka uombee pesa yangu. Nikamwambia vipi? Akasema nataka kuanza biashara. Kabla hajaleta pesa kuiombea, akapata shida, akaondoka kufanya ile biashara. Tukaachana kama mwaka wa kwanza na wa pili. Mwaka wa tatu akaniambia, baba, sikuja kukwambia kwamba naanza ile biashara, lakini nilipata hasara. Nikamuuliza nini kilitokea? Akasema nilipoingiza mtaji, alikuwa Mbeya, akasema ikatokea shoti ya umeme zaidi ya milioni 50. Ameweka watu zaidi ya 8 wanaohudumia pale duka la jumla. Anasema sijui ile shoti ilitokea wapi, na alikuwa hajakata bima ya moto, waya uligongana na waya mwingine. Hajaanza kuuza, ndiye amemaliza kupanga vitu kwenye shelf, hajaanza kuuza, milioni 50. Umeme ulipolipuka, moto ulianzia kwenye chumba chake, mali za milioni 50 zikateketea. Akanipigia simu akaniambia, baba, ni bora kufa kuliko kuishi. Na akaniambia hivi ninavyozungumza na wewe, ninakwenda kujimaliza. Nimeona nikuage mtumishi wa Mungu, ninakwenda kujimaliza. Pesa nilikopa, walionikopesha wanataka pesa yao. Ninaona aibu, sioni kama kuna furaha ya kuishi, ni bora nife.
Akaniaga. Alichokosea watumishi wa Mungu ni kuniaga. Aliponiaga nikamwambia neno moja, nikamwambia sikiliza, siku moja Yesu alikufa. Yesu alipokufa watu walishangilia, wakasema mtaabishaji tumemwondoa duniani. Wakacheka, wakafurahi, wakala chakula cha mchana na cha usiku. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa, ikaenda siku ya Jumamosi. Nikamwambia siku ya Jumapili, kitu ambacho watu hawakukitarajia, Yesu alionekana mtaani ya kwamba amejui. Siku zote wanapomtazama Yesu pale kwenye mti wanaishia kusema Yesu alikufa, Yesu alikufa, lakini wanakosa tafsiri ya ufufuo. Yesu alipofufuka ilikuwa ni picha kinabii kwamba chochote kilichokufa Yesu akiingilia kati, uhai unapatikana. Nikamwambia kama umeshika kamba ama umeshika vidonge, naomba uweke chini, halafu usikilize maneno haya. Nikamwambia namwamini Mungu wa mabadiliko, anaweza tena. Lile neno lilikuwa ni kama mshale kwenye moyo wake, lilikwenda kama mshale kwenye moyo wake. Nikasikia simu inadondoka. Nikawaza, tayari huyu mtu amepata pressure ndo kaisha kufa au nini kimetokea? Nilipopiga simu haikupokelewa. Tukaenda wiki ya kwanza, tukaenda wiki ya pili. Yeye mwenyewe akanipigia, nikamuuliza bado hujafa? Akasema ningelikuwa nimekufa ni nani angekupigia? Ambaye bado naishi. Nikamwambia nini kimetokea? Akasema ulipozungumza habari ya ufufuo wa Yesu kuna kitu kiliingia kwenye moyo wangu. Akasema ninaiona biashara yangu ikiwa imeteketea, lakini kama Yesu uliyemsema alifufuka, nami naamini ufufuo, nami naamini historia mpya kutengenezwa. Acha nikwambie kitu. Akaenda wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne, watu fulani wa shirika wakaenda kwenye lile eneo, wakasabei, wakaangalia moto ulikoanzia, wakamuita kwenye ofisi zao, wakamwambia pole pole kwa tabu iliyokupata. Wakamwambia hivi, sikiliza, sisi ni shirika ambalo tunagusa watu. Akazidiwa na wateja. Wiki ya kwanza hawajamwambia biashara itachangamka lini, walimpa zaidi ya mwaka ili afanye hapo katikati. Wiki ya kwanza wateja wamezidi, wiki ya pili wateja wamezidi, wiki ya tatu wateja wamezidi, wiki ya nne wateja wamezidi, kuja kwenda mwezi mzima kuelekea wa pili, wale waliokuwa na mzomo wanasema lione, wakashangaa jamaa ameinuka tena, biashara imeinuka tena, taji imeinuka tena. Kwenda mwaka wa pili ndio wanamuita, wanamwambia tumeona biashara imechanua, unaweza kuanza kulipa kidogo kidogo bila riba. Sikiliza nikwambie, ni mawazo yako. Unapopanga kujiua, unaingilia kile Mungu anachotaka kufanya. Wakati watu wanawaza ya kwamba umefika mwisho, mbingu hazioni kama wewe unavyoona na watu waliokuzunguka wanavyoona. Amini ufufuo mpya katika kile unachoona kimefika mwisho. Hata kama ni afya, kuna jambo jipya linaweza kutokea. Ndio maana niko hapa, nabii wa Bwana, katika jina la Yesu. Kuna vitu vinabadilika. Akacheka, lakini fikiria asingekutana na mtu aliyeaminiwa, nini kingetokea? Tatizo lako wewe, ukutani na watu sahihi, unakutana na watu wasiofaa, na hao ndio umewafanya marafiki. Time unapoingia kwenye msukosuko, wanakushindilia na maneno magumu, wanakueleza namna ambavyo haiwezekani, wanakueleza namna ambavyo uchumi ni mgumu, wanakueleza namna ndoa zilivyo ngumu, wanakueleza namna ambavyo wanaume ni wachache, wanawake ni wengi, kwa hiyo huwezi kuolewa. Unaanza kubadilisha mtindo. Mtoto wa kike ulikuwa unatembea, watu wanasema okay, huyu mtoto naye amezaliwa. Tangu ulipoambiwa hilo neno ya kwamba wanaume ni wachache, wanawake ni wengi, unatembea kama bata, Tikise jirani yako, mwambie Baba Miale ya Moto anaondoa sumu kwenye moyo. Mtikise kabisa, mwambie anaondoa sumu kwenye moyo. Kuna watu hawasemi hiyo sumu naiondoa kwenye moyo leo katika jina la Yesu. Piga kelele, sema ndio. Angalia usoni. Unajua mtu aliyekata tamaa ukimwangalia usoni unajua kwamba huyu kaisha feli. Hivi kweli kuna mtu anatembea hivi kweli? Kuna mtu anatembea. Unajua mtu akikata tamaa. Tunamwabudu Mungu asiyebadilika. Tunamwabudu Mungu anayeponya. Tunamwabudu Mungu anayeinua. Pokea neema ya kwenda viwango. Jesus, Jesus, Jesus. Pokea hiyo neema. Kai, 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 pokea. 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 Nenda viwango vyako leo. Nenda viwango vyako leo. Hawataki dunia. Ukivaa nguo nzuri ukapendeza, ameazima ni ya wifi yake. Yaani wewe hutakiwi kumiliki kitu. Ukivaa ukaenda mbali zaidi kama sisi wanabana pua, wanasema fini macho. Yaani kila kitu wewe hutakiwi kumiliki, lakini tuna mbingu ambazo zina uwezo kuliko akili ya mwanadamu. Ndio mwandishi akasema, atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu mno kuliko tunavyowaza na kuomba, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi. Iko nguvu ya Jehova ikiruhusiwa inabadilisha historia. Piga kelele, sema ndio. Watu wakikubali sasa, watabadilisha, wataanza kusema hata huyo baba sio baba yako, watasema na huyo sio mama yako. Sasa wewe cha kwako ni kipi sasa? Ukinenepa wanasema anakula mashudu tu, mgonjwa huyo. Yaani hawana cha kwao. Ndio maana kama unataka kurelax, ziamini mbingu. Puuza taarifa unazosikia za kila siku. Furahia, kaa kwenye uwepo wa Yesu. Ziamini mbingu za mwanaume Yesu Kristo. Pigia makofi Yesu mazuri. Amen. Amen. Shika mkono jirani yako, mwambie watasema umesimamia, lakini ukweli hicho kitakuwa ni cha kwako. Sasa simamia. Yaani kwa nini sasa? Labda unajua umeona ni urefu na mkoa labda ni Kigoma na Ngara, labda ingekuwa Kilimanjaro wangesema labda kwa sababu ni Mangi anaweza kufanya kweli. Kumbe makabila mengine sasa hatuwezi. Na wakitamka, brother, nenda site. Na ukiwa unaenda site, uende na Glen Manta ya chupa, yaani unakula maji huku unaangalia. Warudi tena waseme unasimamia. Wakati bado wanaendelea kuishi, waone gari linapeleka vifaa na unaamini. Waseme umepangisha, wakukute nje unapanda miti na kuweka bustani. Mama, furahia maisha katika jina la Yesu Kristo. Watasema, si ndio? Hacha nikuonyesha andiko fulani. Kitabu hiki ni cha Wafalme. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza, ile sura ya 2 na mstari wa 9. Unachotakiwa kuandika, usiondoke kwenye malengo yako. Ni muhimu sana. Watu wanaondoka kwenye malengo kwa sababu ya sauti zinazosikika. Sasa leo tarehe 30, leo tarehe 1, usiondoke kwenye malengo yako. Yawezekana hata isha wokovu watu wakakwambia, huyu anazuga, huyo mwe, huyo.
Yuko kwenye makanisa wanalia kila siku, hao wanaliaga, hawajapigwa hao. Sisi walianza kutuzomea tumeokoka, yaani tumetoka duniani ndo vijana sasa. Tulipoingia kwenye wokovu, huyo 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 huyo, yaani furaha yao eti nilale baa. Wokovu ni kama nimejipaka kinyesi. Mimi nikawauliza, mna matatizo gani ninyi? Lakini wote waliokuwa wananizomea mimi nimeingia kwenye wokovu, wengine wamezikwa. Wamezikwa. Juzi kwenye shughuli yetu mliona namsimamisha baba mmoja alikuwa amekaa kwenye kona pale. Yule ni classmate wangu. Tumemaliza naye darasa la 7 mwaka 84. Tumebaki wawili kijijini. Wale waliokuwa wanatuzomea wote huyo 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 huyo. HIV ilipovamia Bukoba na yale mangono yao ya kihaya wakafa. Mimi naishi. Punga mkono wako tu. Wakafa. Lakini kwenye wokovu mpaka watu wazima tunaenda kulioni, tunapiga makofi, tunamwimbia Yesu, tunaruka, tunafurahi. Wanatuangalia, unaona mtu amefanya hivi, nafikiri anafurahia gospel. Neno analotoa anasema hivi, mtabani wa Kanyambo uria gero maranga kamba kararuka. Yaani anasema mtoto wa mzee Kanyambo alipoendaga mjini kumba aliyeuka. Unapiga makofi, unasifu Mungu. Wanatukana watoto wao wamewazika, Kanyambo naishi na bado naendelea kuishi. Sema amen. Kwa hivyo usipate tabu. Mwanadamu anagara kwake, sisi tunatamba. Na mimi siku nimeamua kutoendesha pikipiki, nikaamua kutembea, na unavyoniona na kilo 70 hizi huwa natembea, unaweza ukanikopa milioni 50, sina wasiwasi barabarani. Ukipiga honi sigeuki nyuma, napisha bila kugeuka nyuma. Na amini niko kwenye safu yangu, sio wewe unatembea barabarani umesharuka, baiskeli umeruka, pikipiki umeruka, yani unatembea barabarani ujiamini. Anza kutangaza kuanzia leo ya kwamba umeaminiwa na mbingu, wewe ni mwana wa ufalme, unatembea na ahadi za Jehova, kibali cha Bwana kiko juu yako, nenda ukafanikiwa katika jina la Yesu. Shike mkono jirani yako, mwambie wewe ni wa thamani. Mwambie wewe ni wa thamani. Jema vipi mwana wa Chema? Biashara ya chupa inalipa. Sawa, twende kwenye neno kidogo. Mwalimu wangu aliniambia siku unayofundisha, ili watu wapokee kile ambacho unafundisha, ruhusu mioyo yao iwe na furaha. Nataka uwe na amani katika jina la Yesu. Usiondoke kwenye ndoto, usiondoke kwenye lengo. Kama umeokoka unampenda Yesu, acha wapige mwano, lakini wataona vile Mungu anavyokupeleka kwenye nafasi yako. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 2 na mstari wa 19. Niangalizie hapo mtumishi wa Mungu. Nataka niwaage watu hawa.
Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari wa 19.
Mstari wa 19.
Maandiko yanasema, basi Bathsheba akaingia kwa Mfalme Sulemani.
Karibu. Hapana. Niangalizie Wafalme wa Pili sura ya 2. Wafalme wa Pili sura ya 2. Mstari huu.
Anasema watu wa mjini wakamwambia Elisha,
Watu wa mjini wakamwambia Elisha. Anzia juu kidogo.
Amen. Mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli.
Nenda mwanzo wa mstari wa 8.
Mstari ule wa 8.
Mstari wa 8.
Eliya akachukua vazi lake la juu
Eliya akachukua vazi lake
akalikunja, akayapiga maji, yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu.
akalikunja, akayapiga maji, yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu.
Hata ikawa walipokwisha kuvuka,
Hata ikawa alipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee, kabla Sijaondoka kwako.
Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondoka kwako. Elisha akasema, nakuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu.
Elisha akasema, nakuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu.
Akasema, umeomba neno gumu,
Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata.
lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata. La hukuniona ulipata.
La hukuniona ulipata.
Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili.
Walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, na tazama, ukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
Naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona, akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake, asimwone tena kabisa.
Naye Elisha akaona, akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake, asimwone tena kabisa.
Akashika mavazi yake mwenyewe, akayarua vipande viwili, kisha akaliokota lile vazi
Akashika mavazi yake mwenyewe, akayarua vipande viwili, kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi,
la Eliya lililomwangukia, akarudi, akasimama katika ukingo wa Yordani,
akasimama katika ukingo wa Yordani, akachukua lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya?
akachukua lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka.
Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huko, Elisha kavuka.
Na hao wana wa manabii waliokuwa Yeriko
Na hao wana wa nabii waliokuwa Yeriko
wakimkabili, wakimwona, walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha.
wakimkabili, wakimwona, walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha.
Wakaja kuona naye, wakainama kifudifudi mbele yake, wakamwabudu.
Wakaja kuonana naye, wakainama kifudifudi mbele yake. Mungu akubariki, Mungu akubariki.
Amen.
Pigie Yesu makofi. Sasa nisikilize, na dakika 15 mpaka saa 7 kasorobo. Nikueleze kitu kiko hivi. Mimi ni kuhani. Mungu anachokifanya siku zote ni kutuondoa macho yake kwako. Hata kama unapita kwenye dhoruba, unaweza ukafika mahali ukasema, Mungu mbona ameniacha? Mbona naona kila kitu hakiendi? Mbona nimebaki peke yangu? Sikiliza nikwambie leo, unapokuwa umeokoka, umemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hata kama ungepitia kwenye joto kiasi gani, jicho la Mungu huwa haliondoki kwenye macho ya mtu huyo. Maisha yako yote, hata kama utapita watu wakazomea wakasema wanavyosema, lakini Mungu anasema tulia, kesho yako naiona ni ya utukufu. Hii ndio tabia yake. Lakini je, tunastahimili ule mtikiso, ile dhoruba ya mambo magumu maisha? Unapita mahali unakuta watu wanakula wanakunywa, lakini we mfukoni una hata mia. Unapanga nyumba, wewe ni mlokole, lakini aliyekupangisha ni Muislamu, anakutukana kila siku, na huku umemaliza ibada, umetoka kanisani, ndani ya moyo unasikia kama Mungu amekuacha. Hiki ndicho watu mara nyingi wanapokiona inapokuja kinyume na matarajio. Yesu anafunga siku 40, ameacha chakula usiku na mchana, anamaliza mfungo wake, shetani anamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, badili mawe haya yawe mkate. Hakusikia sauti kutoka mbinguni ya kwamba mwanangu hongera. Hakusikia sauti kutoka mbinguni ya kwamba hongera kwa ushindi, lakini shetani anakuja kumzomea. Ndio maana nakufundisha leo, kuna time utafanya vitu vizuri vya Mungu, lakini mbele yako utakutana na shetani. Lakini kile kitendo cha kukutana na shetani haina maana ya kwamba Mungu amekuacha. Anataka akukomaze msuli ili wale wanaofikiri umefeli kwenye hilo eneo kesho waone Mungu wako anavyotenda mambo makubwa. Hii ndiyo tabia ya Mungu. Elisha ametembea na Eliya, namalizia. Wanatoka Gilgali wanakwenda Yeriko, wanatoka Yeriko wanakwenda Betheli. Elisha ni mwanaume, hana Viatu vya nabii Eliya, anamsafishia kila kitu, anabeba mikoba yake, anabeba mikoba yake, kila kitu anabeba. Akitaka kubaki mahali, Eliya anamwambia baki mahali, mimi kuna mahali naelekea. Anamwambia kama roho yako ishindwe sintokuacha. Anabeba Biblia zake, anabeba mikoba yake, wanakwenda safari. Wakifika Betheli, Eliya anamwambia Elisha, tulia hapa, mimi nakwenda Gilgali. Anamwambia kama roho yako ishindwe sitakuacha. Kwa lugha nyingine, yuko kwenye utumishi, anamtumikia Eliya, anabeba mikoba, anasafisha viatu vyake, anafua nguo zake, ananyosha, anatumika kwenye madhabahu ya mtumishi wa Mungu Eliya. Watu wote wanafikiri ukitumika ukafanya vizuri uweze ukakutana na changamoto. Sikiliza, wakati changamoto zinakuja, unakuwa ni mtihani wa kukupeleka kwenye viwango vya juu. Watu wengi wanapoona changamoto wanafikiri Mungu amewaacha. Jamaa anabrashi viatu, anafanya kila kitu kwenye ule utumishi, anafanya kila kitu, lakini ilipofika time Eliya anamwambia saa yangu ya kuondoka imefika, omba chochote unachotaka nitakupatia. Sikiliza kilichotokea baada ya Elisha kumwona Eliya, anamwambia piga magoti nikuombee upate upako wangu maradufu. Anamwambia juujuu, omba chochote unachotaka na mimi nitakupatia. Elisha akasema naitaka roho yako maradufu. Ona kilichotokea. Wakati Elisha ameomba kitu kwa Eliya, kilichotokea badala ya Elisha kumuona Eliya anaondoka, ili akapokea kile ambacho anakitaka, akakutana na gari la moto, akakutana na farasi, akakutana na upepo wa kisulisuli. Ungelikuwa na wewe umemtumikia Kanyambo mwaka mmoja, ukamtumikia Kanyambo mwaka wa pili, ukaabudu, ukatoa zaka, ukatoa matoleo, halafu ikapatikana tabu kwenye maisha yako, bado utamwabudu Mungu? Inaingia katika roho, bado unayo ibada, unafagia madhabahu, unafanya kila kitu, unapiga kibodi, unapiga ngoma, halafu unapata hasara kwenye kazi yako. Safari uliyoianzisha itaendelea. Watu wengi safari zao zinaishia njiani. Saa zingine hata kanisa lihusiki, amechumbiwa, ameachwa, anatukana kuanzia wazee mpaka na wake zao, anatukana mchungaji mpaka na mke wake, anatukana mpaka madhabahu na vitambaa vilivyotandikwa. Nilifikiri pale wana akili, kumbe wote wana akili. Sikiliza nikwambie, mambo yanapokuja kinyume, usiondoke kwenye ndoto yako. Kuna kitu kinakuja kwenye maisha yako. Piga makofi Yesu makofi. Usiondoke. Nataka nikuimarishe. 25 kuna wingu linakwenda kutua kwenye maisha ya watu. Kuna vitu utaviona kama viendi, lakini ni majira ya vitu hivyo kwenda. Wakamzomea. Ukisoma pale wana manabii wakamwambia, hilo tunajua Bwana wako anakwenda kuondoka, hata kuwa na wewe milele. Elisha akasema, ninachojua ile roho ya Eliya itakuwa juu yangu maradufu. Naongea sauti ya upole, nataka uniamini. Kuna kitu kinakuja kwenye maisha yako hakitakawia, lakini iko roho ya kusukwasukwa. Ile time unasukwasukwa, inawezekana kuna watu wako wa karibu wanakuambia utoboi hapa, ufike kule unakoenda, lakini kuna wingu naliona kwa wateule wa Mungu leo. Sikiliza alichokisema Elisha, nyamazeni, mimi ninajua. Siku zote unapoona kuna vitu vinakabili maisha yako, kinywani mwako usitoe neno ovu. Maisha unayoyaona haya kwako sio yale uliyoandikiwa. Upepo wa kisulisuli, gari la moto, farasi wa moto, Wakamtenga. Lakini ndani ya hizo fujo Elisha akasema, nimekuona Bwana wangu. Kuna majira mambo yatakuja kinyume na matarajio, lakini usiondoke kwenye ndoto zako. Simama nikutamkie neno la baraka. Simama, usiondoke kwenye ndoto zako, usiondoke kwenye ndoto yako. Neno hili Mungu aliniambia niseme na wewe, usiondoke kwenye ndoto. Wokovu ni kitu cha thamani. Wakati roho inakuvamia ya kukuondoa kwenye neema, hiyo ni roho inayotafuta kukunyonga. Elisha anafanya mambo makubwa ambayo Eliya hakufanya, lakini hakuruhusu. Aliposikia sauti ya wana wa manabii akawaambia, nyamazeni. Leo tarehe 1 ya mwezi wa 12, nataka niachilie roho ya kibali. Kibali si kwingineko, lakini kwa Mungu. Kile kibali kikufanya wewe kustawi. Vitu vilivyoharibika uone vinachipua. Kibali cha Mungu. Kwenye media siku ya jana nikawaambia watu, ilikuwa ni leo alfajiri, nikamwambia nitatamka kibali. Kibali cha Bwana kiwe juu yako. Wakati mambo magumu yanakuja, kibali cha Bwana kikiwa juu yako kitakutengenezea ulinzi. Roho ya kujinyanyapaa na kukata tamaa haitakuwa juu yako. Wakati watu wengine wanakimbia, wanasema mambo yamekuwa ni magumu, wewe utashusha nanga, wewe utatulia kwenye uwepo. Ni majira ya kwenda viwango vingine, ni majira ya kuona wema wa Bwana. Elisha akawaambia wana wa manabii, nyamaza, mimi ninajua. Kila mara unakaa na watu, unawaambia kushindwa kwako, unawaambia hasara uliyoipata, unaambia habari ya mume wako. Wakati wewe unawaambia ya kwako, mbona wenyewe hawakuambii ya kwao? Unapoteza muda. Haja zako lazima zijulikane na Bwana. Wakati unakimbia kumwambia mtu wako wa karibu mambo uliyokutana nayo wiki nzima, yeye akwambia kwake, ya kwako ameyaficha, lakini wewe unajianika. Nataka ni kwa sababu wanafikiri wameshawaeleza kaka zao, wameshawaeleza mama zao, wameshawaeleza wajomba zao, wameshawaeleza wajomba wao. Sikiliza nikwambie, Elisha akusema wana wa nabii, njoo mnisaidie, Eliya ameondoka, sina cha kufanya. Hakuruhusu kikao, alijua Bwana wa Eliya yuko pamoja na, akatulia kwenye uwepo. Wakati wanaendelea kusomea, wale wale walipoona amegawanya bahari, ndio waliokuja kumpigia magoti na kumsujudu. Watu wanasubiri, wanasubiri. Ndio maana natamka neema, wajue haunaga tabu, wasikie kwa majirani, wasikie kwenye jamii ya kwamba fulani ana jambo, lakini wewe umenyamaza kimya. Wakati umenyamaza kimya, unaruhusu mbingu zijue, unaruhusu mbingu zijue, unaruhusu mbingu zijue. Elisha alikuwa ameshajifunza kwa bali ya kuvuka, akaona Eliya alivyokaa na Mungu, akakaa kwenye uwepo, akaona alivyowaua manabii wa Baali. Nini kilichosababisha? Alikuwa ni mtu wa kutulia kwenye uwepo. Sikiliza, siku moja Eliya ambaye aliua manabii 420 akasikia habari za Yezebeli, akakimbia siri juu ya uweza wa Mungu. Utaogopa kila kitu. Eliya ameua manabii, mbona unakimbia Yezebeli? Yezebeli ana nguvu gani kuliko wale manabii? Akasahau moto uliposhuka kutoka juu na kuilamba ile sadaka ya ng'ombe, akasahau yale maji, akasahau zile kuni Anakwenda kujinyonga, anasema ni bora nife. Hiyo roho naikataa ndani yako. Anza kuona msalaba wakati mambo yamekuwa ni magumu, macho yako yatazame msalaba, umuone Bwana. Nitaponywa magonjwa yangu, nitainuliwa kiuchumi, biashara itainuka, nitazaa watoto, nitainuka kibiashara, nitauona wema wa Bwana, nitaponywa. Anza kuona kama Bwana aonavyo. Neema ya Mungu ilipoondoka juu ya Eliya, akaona nguvu ya Yezebeli. Mungu anamwambia Eliya, kwa nini unataka kufa? Kwa nini unataka kufa? Akamchukua, akampa mkate, akampa na gudulia la maji, akamwambia inuka, kula kunywa, safari yako ni ndefu. Kumbe gudulia la maji lilikuwa linawakilisha Roho Mtakatifu, na ule mkate ulikuwa unawakilisha neno la Mungu, ya kwamba Roho akiwa juu yetu anafungua mafumbo. Wakati mateso yanakuja, tunagundua tunaye Bwana. Lile neno la ahadi ya Jehova ambalo akiliangalia na litimiza, likiwa ndani yako, hautaogopa chochote. Wakati watu wanakusonga, Roho anakufunulia na kuambia hii biashara ni ndogo. Wakati watu wanakuzonga, Roho anakufunulia na kuambia ili mbona ni ndogo. Watu wanalia, wewe unacheka. Watu wanacheka, wewe umeinuka. Eliya aliambiwa kula, kunywa. Neno linawakilishwa kupitia mkate, maji yanawakilisha Roho wa Bwana afunguaye mafumbo yako. Mafumbo yanakuja mwaka 25, yale mafumbo ukiangalia ukautazama msalaba, wanaokuzomea watashangaa, maana mafumbo yamefunguliwa. Hatutachechemea, kanisa litachechemea, kanisa litarudi nyuma, watu hawatakata tamaa, hawatachoka kwenye safari yako. Leo nakuombea nabii wa Bwana, leo nakuombea nabii wa Bwana. Wakati nakuombea, utasikia ndani yako kama moto mpya unashuka ndani yako, ule moto utashuka.